Kwa jina naitwa Kibwana Mwenyikondo Othman, ni afisa uhusiano kutoka Chuo cha Utawala wa Umma IPA Zanzibar. Chuo cha Utawala wa Umma IPA kipo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, ikiwa lengo la Chuo cha Utawala wa Umma ni kuweza kuisaidia serikali katika kuwajengea uwezo wa watumishi wa umma ili kuweza kuleta ufanisi katika majukumu yao ya kazi. Tukiangalia chuo chetu kina program za aina mbili, yani maana yake tuna program za muda mfupi na program za muda mrefu. Kwa upande wa program za muda mfupi, hizi zinawahusu zaidi wale watumishi wa umma kwa lengo la kuweza kuwajengea uwezo ili kuleta ufanisi katika majukumu yao. Na kwa upande huo huo wa program za muda mfupi, tunasema kuwa haya ni mafunzo ya muda mfupi ambayo yamegawanyika katika sehemu tatu. Tukiangalia sehemu ya kwanza tunapata mafunzo pendekezi, lakini pia tunapata mafunzo shirikishi na mafunzo hitajika. Mafunzo pendekezi ni yapi? Mafunzo pendekezi haya ni aina ya mafunzo ambayo taasisi husika inapendekeza kwa haja au kutokana na uhitaji wa watumishi wao. Lakini kwa upande wa mafunzo shirikishi, haya ni mafunzo ambayo yanatolewa na Chuo cha Utawala wa Umma kwa kuweza kushirikiana baina ya taasisi mbili. Kwa mfano sisi tumeshirikiana na chuo cha Dodoma, lakini pia tunashirikiana na chuo cha NIT, lakini pia tuna mashirikiano na chuo cha utumishi Tanzania. Ukiacha hivyo pia tuna mashirikiano na kituo cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim. Kwa hiyo vyuo vyote hivi tuna uwezo wa kuweza kushirikiana navyo katika kuandaa program za kuweza kuwajengea uwezo watumishi wa umma. Kwa mfano tukihitaji kutoa mafunzo ya udereva katika watumishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuna uwezo wa kushirikiana na chuo cha NIT kwa kuweza kuwachukua wakufunzi au mafacilitator katika kuendesha programu hizo za udereva. Lakini pia tuna program za muda mrefu. Tukiangalia chuo chetu, licha ya kuwa tuna program za muda mfupi, lakini pia tunatoa program za muda mrefu tukiangalia kwa ngazi ya certificate, diploma na degree kwa wanafunzi wote wenye sifa. Kwa upande wa certificate, mwanafunzi unatakiwa uwe na sifa za ufaulu wa D4 ukitoa ya Islamic au Bible ili kuweza kujiunga na chuo chetu cha Utawala wa Umma. Lakini pia kwa ngazi ya diploma una uwezo wa kujiunga baada ya kuweza kupata pasi zako. Tuseme umefika form 6 una pasi za D1 au E1, itabidi uanze katika upande wa diploma. Lakini kwa upande wa degree tunajua sifa zake. Tukiangalia kwa upande wa advance, mwanafunzi aliyetokea advance anatakiwa apate ufaulu kuanzia D2 ambazo ni pasi mbili zitaweza kumwezesha kuweza kuanza kwa ngazi ya degree. Lakini pia Chuo cha Utawala wa Umma kinapatikana Zanzibar, mkoa wa Kusini Unguja, mkabala na chuo cha Suza. Lakini pia tunaweza kusema kipo karibu na Ikulu ndogo ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika Chuo cha Utawala wa Umma kwa lengo la kuweza kuja kupata au kuweza kujifunza kivitendo zaidi. Tuna kozi mbalimbali, lakini pia tuna kozi ambayo ni maarufu na inapendwa sana na tunapata wanafunzi wengi kutoka Tanzania bara kupitia kozi ya International Relation. Hii kozi ya International Relation and Diplomacy tunapata wanafunzi wengi kutoka Tanzania bara kwa sababu kutokana na uhalisia wake jinsi unavoonekana katika swala zima la vitendo. Lakini pia chuo chetu tunajivunia kutoa wanafunzi mbalimbali kwa kuweza kushiriki katika event tofauti. Tukiangalia kipindi cha nyuma hapo si muda mrefu kulikuwa kuna mkutano wa mawaziri wa sheria wa nchi za Afrika. Chuo tumefanikiwa kuweza kutoa wanafunzi mbalimbali na kuweza kwenda kusimamia katika swala zima la masuala ya kiitifaki. Kwa hiyo tunatoa mafunzo mengi kwa upande wa watumishi katika kuwajengea uwezo, lakini pia kwa upande wa muda mrefu. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika chuo chetu cha Utawala wa Umma ili kuweza kuja kupata elimu. Natumai mtaenjoy, lakini pia mtafurahia pia huduma tunazozitoa. Kwa hiyo asanteni sana.